Habari gani mwanafamilia wa Together Online, ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. E bwana, tuko na Mama Dangote. Mama Dangote pamoja na Zari the Boss Lady pamoja na Team Zari.
Team Zari naona sivyo umechaluka.
Team Zari
Yaani toka ili timbwili la mama Diamond pamoja na baba Diamond, Mzee Abdul, baba mlezi. Sasa Team Zari naona kabla wameweza kuikataa hii familia.
Wameanza kuikataa familia.
Yaani si Mondi, si nani, si Esma, yani wote Wanaanza kuwakataa moja moja.
Wote. Sasa hapa naona wamempost hii by the way ni post ya zamani sana ya Mama Dangote.
Yep.
Kipindi kile Zari bado yupo na Diamond Platnumz. Aliposti picha yake akiwa na Zari na kusema kwamba nilokuzoea Zari the Boss Lady, mtunza vyangu vya siri, mwenye kunisitiri, fundi mitambo. Anasema kinga yangu ya mwili usolipa bili, kuchoma changu simtaki kafiri. Unaona, huu ni wimbo wa Wa Lava Lava, eh?
Lava Lava. Yeah.
Mtunza vyangu vya siri, fundi mitambo, kinga yangu ya mwili usolipa bili.
Ndugu yangu, fail.
Sio wasanii.
Kafiri.
Hatujabarikiwa.
Kuimba. Lakini ulishaambia wewe ni msanii.
Na?
Ushaambia wanatugeza kwamba mimi ni msanii, mimi najua kuimba.
Mimi ni manager.
Wewe ni Sallam SK au Babu Tale?
Mimi najua muziki.
Okay.
Mimi najua huu muziki mzuri huu mbaya.
Okay.
Sasa hapa baada ya hawa Team Zari kuwa amechukua hii post ya Mama Dangote, wakaja wakasema kwamba mwanamke heshima kwa mama mkwe bwana, na sio matusi na mafumbo mitandaoni. Hapa naona alikuwa anamtukana Hamisa.
Hamisa Mobetto kwamba mwanamke anatakiwa upendwe.
heshima kwa mama mkwe,
Hiyo ni hii tunaita ni TBT, wanakumbushia mambo ya zamani. Leo tunajua leo Alhamisi leo.
Leo Alhamisi,
Leo maana watu leo nisikia ile tunasema ni throwback Thursday. Kwa hiyo tukumbusha mambo yashapita yale ya kitambo sana, tunarudisha yaishi kwamba mwanamke shaiti uheshimiwe na upande wa ukweli.
Heshima kwa mama mkwe.
Sawa sawa. Na sio matusi na mafumbo mitandaoni.
matusi na mafumbo mitandaoni.
Unatumiwa caption ambayo inaonyesha kwamba hapa dongo inaweza ni langu au sio langu.
Sasa huyu hapa kaja akasema kwamba sasa kwa nini alikuwa na mroga na maneno mengi mpaka Zari the Boss Lady akaondoka. Mama Dangote anawapenda wanawake wa Mondi akiwa mbalimbali na Diamond, ila wakiwa pamoja anawachukia. Sasa hivi Zari alipokuja Bongo angekubali kurudiana na Diamond, mpaka sasa hivi Insta ingekuwa na imejaa heka heka, lakini alipokataa wakawa marafiki kweli kweli mpaka wakasindikizana. Huyu hapa akaja akasema maneno kuntu nimekubali.
Kwa maana yake anasema hapo kwamba sasa muona kwa nini alikuwa na mloga. Kwa Mama Dangote. Mama Diamond alikuwa na mloga Zari the Boss Lady.
Maneno ya watu.
Hii ndio afu naona wenye timu sasa hao wakina team Zari.
Team Zari.
Wanasema maneno hayo. Na Zari pia aga anaziona hizo posti wajue. Kwa maana yake wanachochea ugomvi hawa.
Nacha.
Hatari sana.
Huyu hapa akaja akasema kwamba Zari mtu mzima anajielewa, sio hao vishoshwadu. Ona sasa walikuwa marafiki wakatunziana zao siri. Vishoshwadu ndo wa nani ndugu yangu? Hamisa.
Sijajua kishoshwadu ndo akina nani wanamaanisha.
Kasa kwamba mwatii roho ya Chibu, kasa kwamba alimtunzia siri za kina Nyange mpaka amezitoa mwenyewe. Hakuna kama Mama T.
Alikana vitu moyoni akavitunza. Mwanamke kifua bana, mwanamke atakuwa usitoe siri za ndani. Jiheshimu, mheshimu mkwe wako, mheshimu mama mkwe wako, mume wako pia mheshimu, usitoe vitu vya ndani. Kitu kizuri sana.
Hivi manake kutokana na maneno ya bibi wa Diamond, manake Zari alishaga tambulishwa zamani mno.
Yeah, kama ndio hivyo basi anamjua toka zamani, sababu sisema kwamba walikuwa wanapiga picha.
Kwa sababu maneno ya bibi wa Diamond anasema kwamba mimi nilikuwa naenda kwenye nani, bibi wa Diamond ambaye ni mamake babake mzazi na Diamond. Alikuwa sasa mimi nilikuwa naenda kwenye hizo sherehe 40 za watoto, Tiffah, Nillan, mpaka NJ.
za 40 sijui za Tiffah, Nillan.
Anasema kwamba alipokuwa akifika pale anawatambulisha huyu ndo bibi za baba.
Mjue.
Mjue.
Kwa wakina Zari maana yake walikuwa wanafahamu toka zamani.
Wakina Zari walikuwa wanamfahamu toka zamani.
Okay.
Si ndio maana hata Zari inawezekana baada ya kutajwa jina la Nyange ya kushtuka.
Akasema mbona kitambo sana mimi nafahamu hiyo issue, yani hata inipi pressure. Hakushtuka of course. Na naamini hata wengine ambao pia walikuwa ndo mara ya kwanza kama wahusika ambao ni wanafamilia kama kina Tanasha, kina Hamisa, huenda wameshtuka, lakini wakasema ya nini, acha tupige kimya.
Sio kwetu haya.
Sio ya kwetu, hayatuhusu sana.
Sisi tuna wapenzi wetu.
Sisi kila mtu ana mtu wake, alafu hayatuhusu sana kivile tukaingilia maisha ya watu.
Tanasha kanaweza kakaa tayari kama kana mtu wake tena.
Sasa hivi inaweza kawa kwa sababu ana sifa zote. Mimi naamini DM nyingi sana.
Feki sasa.
Yaani DM lazima atakuwa anamsumbua sana sana.
Yaani Tanasha kabisa kae hadi sasa hivi kabisa hajapata unyumba kweli.
Lazima anaweza kawa bado inawezekana. Unajua anakaa watu hadi hata miezi mtu anaweza kaa hadi mwaka. Kuna rafiki yangu nilikuwa napiga naye story, yuko Oman, alikuwa ananiambia ni mdada, akaniambia ni yaani huku mbona tunasahau kabisa wanaume. Yaani watu tunakaa tunafanya kazi za ndani, yani hata una anafanya kazi kule za ndani kule, unajua wako kule wengi wengi.
Yuko Oman.
Sema nini hata mwanaume anakaa mwaka mzima hujui hata kusikia hata historia ya mwanaume, yani hata kukutana na mwanaume. Kwa hiyo Tanasha pia anaweza kukaa hata mwaka, kwani shilingi ngapi? Kama kuna wengine wameweza, yeye ni nani asiweze? Kwa hiyo inawezekana kabisa kukaa bila mwanaume kwa muda mrefu sana. Unajua hata sisi wanaume sema tu ni mazoea tu, yani kujilazimisha, lakini unaweza kuishi hivyo. Unaweza kabisa.
Kwamba ni kujilazimisha.
Yale mazoea tu, yani kwamba mimi siwezi kwa kweli, lakini mbona tu watu tunadumu, washikaji tunadumu hata miezi 10 hatujakutana na mwanamke.
Yabasa kwamba huyu mama anataka mwanae asikae na mwanamke kwa sababu ni mchoyo. Sasa ona Zari akiwepo anamchukia, ila akiwa mbali anajifanya anampenda. Huyo ni mchoyo kweli kweli. Mwingine anasema kwamba roho ya Chibu Mama T. Kwa sababu kwamba roho ya Simba kiboko yao. Kwa sababu kwamba mama mwenye nyumba yake, ila viberenge vitabaki na heka heka zao. Asante sana Bi Sandra. Mengine wakusamee, hakuna mkamilifu ila Allah pekee.
Kweli.
Anasema kwamba mama mwenye nyumba viberenge vitabaki na heka heka zao. Viberenge ndo wala leo.
Sijajua wale wa nje nje. Watabaki na maneno yao kwamba hakuna mkamilifu isipokuwa tu Mwenyezi Mungu. Kwa hiyo mengine wamsamehe.
Huyu hapa anasema kwamba wala hampendi Zari, angekuwa anampenda wala hayo yote yasingetokea. Huyu mama ni mnafiki sana, ana asili ya uchoyo. Anasema alimkana Zari atamaliza pesa za mtoto wake, na ndio akafanya kwa Nasibu na babake, hata kama ni kuwalea, hata kama ni wa kumlea, basi alistahili heshima.
Apewe heshima yake.
Kwa kwamba amemfukuza, anaona
Kwa maana yake na Zari tena hapo naona kwamba naye alimfukuza ili asimalize pesa za mtoto wake. Jamani. Wanaogopa labda anahofia mwanae kurudi alikotoka.
Zari alikuwa labda na maisha na matumizi makali sana.
Anatumia pesa nyingi sana, labda anahitaji mwaka huu nataka ninunulie gari la milioni 600. Kwa
Mama Diamond akawa anachora tu anza wewe.
Diamond anampelekea anamwambia, mama Zari naye anasema anataka gari, nataka gari la milioni 500. 500, gari milioni 500. Wewe kuna magari ya milioni 10. Milioni 20 zimeenda milioni 60 sana. Nini? Kwa watu wanachochea ugomvi kwamba eti alienda hadi kwa mganga. Jamani watu, mimi sijui kwa kweli.
Bwana, weka komenti yako hapo chini na sisi tutapita nao na tukutane tena baadaye kwa taarifa nyingi zaidi.